Hebu nieleze ndugu, nini imetokea kwa hii ndoa yako?
Tumekaa na bibi yangu anaitwa Catherine, nampenda sana, anaitwa Catherine Wanjiku. Tumekaa na yeye miaka 19 mpaka 20 hapo.
19 years.
Yes, tuko na watoto wawili. Mkubwa ako na 18, mdogo ako na 15. Na si watoto wakuja naye, hao ni watoto nimezaa mimi mwenyewe ya. Kwa hivyo tumekuwa na yeye miaka yote. Na tumekaa vizuri sana. Isipokuwa kumekuja siku chache hivi tukaanza kukosana. Heshima ikakosa. Akasema na mtusi. Sasa akakasirika. Siku moja akaenda. Ameenda kwa dada yake. Yes.
Na alienda lini?
Sasa hii anakuwa na 6 months now.
6 months.
Yes.
Okay. Na anasema eti umeanza kumkosea heshima na unamtusi.
Anasema hivyo ati namtusi na akasema arudi na arudi. Sasa mimi naomba arudi.
Na ni kweli umeanza kumkosea heshima na umekuwa ukimtusi?
Hiyo inaweza kuwa ni ukweli sometimes. Unajua sasa mkiongea hivi mwenda mkakosana, mkakosana heshima kidogo.
Unamrushia maneno yako.
Hiyo nimekubali hiyo na nimeomba msamaha.
Na unataka kuomba msamaha.
Ndio hiyo.
Okay, na una miaka mingapi ndugu?
Mi niko na miaka 41.
41, ehe. Na mke wako?
She's 39.
39.
Yes.
We, ukiwa 41 na uko na mtoto wa miaka 18, inamaanisha ulizalishwa ukiwa na miaka ngapi?
23.
Oh, 23.
Yes.
Around 22 years, yeah.
Ulianza mapema, eh?
Na wale waliwanga mapema wale.
Anaitwa Ali Bad.
Kula mapema sio ukorofi. Namna hiyo.
Ni sawa, ni sawa Njoroge, tunaelewa, ni sawa. Okay.
Yes.
Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kusikizana, mwelewane, arudi kwa ndoa yake.
Ningeomba arudi tumalize kulea watoto. Watoto tunauza karibuni hivi karibuni bwana. Watoto wakubwa, wasichana wawili wakubwa. Na alafu mambo ya dowry nimwambia tukimaliza shule tunaenda kwao. Hiyo lazima atasema hiyo najua.
Kwani
Nimepanga kupeleka dowry next year mwezi wa 4.
Ndugu yangu hujalipa mahari na mna watoto wa miaka 18?
Nishaenda sikatai. Lakini lazima nilimalizie hiyo.
Okay.
Yes.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute Bi Wanjiku.
Hello.
Hello Catherine. Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa anasema alikukosea sana. Na ameomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Anaitwa Bwana Njoroge, John Njoroge. Si unamjua?
Ah.
Hata yuko hapa kwa line. We, Njoro.
Yes sir.
Hebu ongea na mke wako ndugu yangu, naombe msamaha.
Hello.
Nasikia.
Hello Catherine, habari?
Nzuri.
Naomba msamaha, najua nilikukosea. Kwa hiyo
Msamaha uliomba kitambo na nikakusamehe.
Sasa naomba urudi tuweze kulea watoto pamoja.
Kusamea nilikusamea, lakini kurudi sitarudi.
Gai.
Naomba msamaha tafadhali. Najua nilikukosea sana.
Nilikusamehea kitambo.
Sasa unasema utarudi lini?
Eh?
Unasema utarudi lini?
Nimekwambia sitarudi.
Gai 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 gai.
Fanya nini sasa?
Oe.
Hey. Hey. Lakini Catherine, si naona mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu sana, miaka 19. Unajua ndoa za siku hizi hakuna ile siku hizi unasikia watu wanakosana hata baada ya miaka 3, 5. Imagine nyinyi mmelea watoto mpaka wamefika miaka 18. Unajua mmejaribu sana. Hauoni kama mnaweza zungumza mrekebishe haya mambo na muweze kurudiana?
Haya yote nimefanya. Tumekaa chini tukaongea. Ni alishindwa. Sasa mimi nifanye nini?
Na hii mambo ya matusi alianza lini? Kwa sababu kama mmekaa Alianza kitambo.
Alianza kitambo.
Kitambo kama miaka kama ngapi iliyopita?
Tangu nioleke huko kwake.
Oh, tangu oleka. Kwa hivyo imekuwa ni mazoea, ni matusi tu.
Eh, ni kuzoea.
We, Manjoro.
Yes sir.
Mbona matusi jamani kwa ndoa? Na mke wako anaonekana mke muungwana.
Kwa najua namkosea.
Wewe ulikuwa unadhani ni kawaida tu unamtusi, we umbwa kuja hapa, kitu kama hiyo. Ha?
Lazima kila saa matusi.
Unajua wewe labda unadhani ni mazoea na kumbe
Hapana. Tulikuwa siku zingine tunafurahi sana, tunakaa maisha mazuri. Ni vile tu ilikuwa Teresa siku few days, very few days eh.
Haizi kuwa very few days.
Siku chache tu.
Vile Catherine anazungumza haizi kuwa very few days. Anazungumza ni kama amechoshwa. Na amevumilia sana.
Naomba nisamehe tu tafadhali. Nipatie last chance.
Unataka kupatia last chance?
Yes.
Sasa Catherine,
Sasa
hauoni kama waweza labda kumpatia huyu ndugu last chance kwa sababu ya vile mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu na pia watoto ambao mmelea pale, na labda uchunguze kama anaweza jirekebisha, badilisha tabia, mpatie ile last chance ile ya kumalizia maisha, kwa sababu mshafika miaka, wewe najua una miaka 39, yeye amefika 40. Unajua huu ni mwaka wa kwanza kuangalia mambo ya retirement na mambo kama hayo.
Yenye nimempea imenitosha.
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Aoe, mimi siwezi kaa na yeye tena.
Ushaendelea na maisha yako? Usha move on? Umepata bwana mwingine? Kwa hivyo unaambia John,
Naona wote kama ni kama yeye.
Unaona wote ni kama yeye. Wa? Sasa itakuwaje? Bwana John?
Yes sir.
Umesikia mke wako vile anasema?
Nimesikia, lakini mimi naweza mpatia muda. Naweza mpatia muda. Naweza abadilike, abadilishe mawazo. Sababu mimi najua ananipenda.
Lakini kumbuka uamuzi ni wake, yeye ndiye ataamua, na ikiwa sasa hivi bado ameshikilia kwamba hataki mambo yako, wewe pia itabidi uheshimu msimamo wake hadi atakapoamua yeye mwenyewe kwamba amelegeza kamba.
Yeah.
Lakini naelewa kile ambacho mnapitia, na mimi pia naelewa Catherine, kwa sababu hata mimi Bwana Njoroge huwezi nitukana kwa miaka 19 alafu navumilia tu.
Nimejua mengi hiyo muda wa mwezi 6. Nimejifunza mengi sana. Nimeona maana, nimejua maana ya mke.
Umejua maana ya mke.
Ni baridi jamani.
Baridi.
Baridi bwana. Miezi 6. Si mchezo.
Catherine.
Yes.
Unasemaje maneno ya mwisho tukimalizia? Ungependa kumwambia Bwana John nini?
Nitamwambia aoe. Na atuze mke vizuri kama mke, asimtuze kama malaya.
Kai wa hey. Haya, Njoroge.
Nasikia.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Catherine tafadhali?
Mwambie nampenda sana.
Mwambie tu anakusikiza.
Haya, Catherine, mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mama wa watoto wangu. Na nakupenda sana. Ni shetani aliingia, sijui aliingia wapi, nikaanza kukutusi. Naomba tafadhali unisamehe. Mwanaume alikosea, anaomba msamaha na anasamehewa. Tafadhali nikupatia muda, nenda ufikirie. Hii miaka tuko nayo sio mambo ya kuanza kutafuta bibi wengine ama wanaume wengine. Hii ni wakati wa kulea watoto, watoto wetu wakuje waone guka na soso wao sisi sasa. Kwa hivyo tuko na time ya kutengeneza. Naomba uwe na nafasi ya kunisamehe. Hiyo ndio ombi langu.
Okay.
Na kuombea Mungu akubariki sana, na kupenda sana. I love you like more than avocado. Hata unajua mimi napenda avocado sana. Hata unajua I love you more than that. I need you in my life. Nakupenda sana. Tumetoka mbali sana. Tumefanya vibarua mingi. Tumeng'ang'ana sana katika hii maisha. Wacha kupatia na shetani nafasi. Let's move on. Nisamehe. Hata mimi ushanifanyia mengi, nikakusamea. Tafadhali nisamehe. Fikiria hilo. Nimekupatia muda hata kama ni 2 years, 3 years, I'll be waiting.
Asante sana. I love you so much.
Okay. Catherine,
Yes.
fikiria hiyo maneno